Nilisema usipende lifti zina nini? Zina gharama. Wakati mwingine kama kuna mahali daladala zipo, lipa nauli usafiri kwa uhuru, kuliko kusubiri gari la jirani, sijui gari la nani, yana gharama. Kwa sababu kwanza ukikaa kwenye lile gari unamfanya yeye Mungu mtu. Hata kikosea huwezi kukosoa pointi zake. Utashabikia timu yake hata kama upendi. Utashabikia chama chake hata kama ukitaki. Yaani kila point anayoongea mwenye gari ni nzuri. Ya, kweli, ya. Umeongea point. Ya. Moyoni unasema umechemka. Lakini huwezi kumwambia umechemka, upo kwenye gari lake. Anafika njiani, anapakia mkaa wa kubeba ni nani? Yaani na afya yako hii umekaa kama waziri, utabeba gunia la mkaa. Sasa utafanyaje? Umepewa lift. Nasema aisee, hapa nataka nibebe kidogo mkaa. Leo mkaa, utashuka na suti yako, unakomaa nao, unapakia. Halafu anafika mbele anasema kuna shangazi yangu anakaa mtaa huu, anaacha gari hapo, anakuacha wewe, anakugeuza mlinzi wa gari lake. Yeye ameenda kumsalimia shangazi, unabaki mle. Sasa mimi na haraka, yaani na haraka, lakini una haraka namna gani? Linda gari la watu, mmezoea vya bure. Lift zina gharama. Unajua kwa nini kwenye mabasi tuna sauti? Kinachotupa sauti ni nauli. Ndio unamwambia dereva punguza mwendo. Unaongea kwa jeuri ya nauli yako. Ongeza mwendo. Na. Simama hapo, nataka kuji. Sasa mnaenda mbali. Nimesema nataka kufanyaje? Kwa hiyo nguvu yako ya nauli inasimamisha gari. Lakini ukiomba lift, ukiomba nini, huna sauti. Unakuwa mtu wa kujikomba komba. Na wewe ukichangia uchumi wa kanisa, una nguvu, una uwezo wa kuhoji. Lakini sasa bahati mbaya, hawa wabaili ndo wana mudomo, ndio wanahoji mapato na matumizi ya kanisa. Ukisema hapo hiyo foundation tayari tumeshatumia milioni 50. Hapa hii ndio kuibiana kabisa, hii ndio kuibiana. Wewe hujawahi kujenga hata kakibanda ka vyumba viwili, unaishi nyumba ya kupanga, unahoji matumizi ya majengo.